Mada ambayo ina maoni mengi tu sana. Wajua wanasema moyo wa kupenda huwa hausemezeki. Unaweza kumwambia mtu mambo mengi akakuangalia ukaona kama hakujui, lakini amependa. Na katika mapenzi wanasema kwamba kofi la mahaba haliumizi. Ukipigwa kofi kwenye mapenzi huwa halina uchungu
Unanikumbusha ile nyimbo ya taarab, sitaimba, lakini wanasema hamjui ananipa nini.
kabisa. Lakini sasa tunasema kwamba hili lisiwe ni penzi la mahaba, lakini kwamba kesho huenda akatoka na roho yako ama akakuacha na ulemavu wa aina fulani.
Niacheni.
Ndio mada ambayo tunaangalia leo hii, maana kuna wengi tu ambao dada zetu, ndugu zetu nyumbani tunaona kwamba hali si shwari. Je, alijua lakini hakuzingatia ama hakujua kabisa, alishtukizia? Ndio mada ya leo nikiwa na BiMsafwari kutoka kaunti ile ya Mombasa, Benjamin tukiwa naye hapa studioni na Miriam Migomba kutoka kule Dar es Salaam Tanzania. Na wewe mtazamaji uchangie kwa 22422 ama mtandao wa kijamii pale katika Twitter unaweza kwenda ukatuma maoni yako kujua, je, huwa twajua ama hatujui kwamba twajua. Semi kitu.
Swala zito.
Naam, BiMsafwari, nafikiri tuanze na wewe kutoka kaunti ya Mombasa kuzungumzia hili swala na kwamba ni vitu gani ungependa kuwashauri wanandoa wa kike na wa kiume wakiona katika mahusiano yao wajue kwamba hapa tunakoelekea si pazuri.
Sipo.
Ni mambo mengi sana wanaweza wakayaona, lakini kwanza kidogo tu ningetoa kamfano kadogo ambapo kametokea. Kijana ameoa mwanamke yule ambaye ni mrembo, ambaye alimpenda yeye mwenyewe, msomi mwenzake, lakini baada ya kukaa mwaka kadhaa, mtoto wa kwanza twaenda wa pili. Okay, pale pale mtoto wa kwanza huyu bwana akaanza kulalamika nyumbani, anasema mimi huyu mke japokuwa ni mrembo, japokuwa nilimchagua, lakini simuoni mzuri kama vile yule mke ambaye alikuwa akitembea naye kabla hajaamua huyu bibi harusi. Lakini sasa katika kule kulalamika, yule mwanamke ameanza kuona tofauti zile, bwana huyu chakula mchana hali, alikuwa kila siku chakula nyumbani, lakini sasa hali lunch nyumbani amebadilika. Weekend wakati mwingine analala nje na kawaida alikuwa akilala nyumbani. Sasa pale pale huyu bwana anapoingia nyumbani anamwambia, mimi hata si kama sikukupenda wewe, ulichaguliwa na kina dadangu na mama, lakini mimi naona tu kama mimi nitakuua, nitakuua. Sasa unaona huyu bwana akiingia nyumbani mpaka amtamkie neno nitakuua. Nataka kuwaambia mnaosikiza hili jambo la kuua, unaposikia mtu anapokutamkia ujue usipokwenda kwa ushauri mkafanyiwa kama ni ushauri, baadaye mtu atakuua. Kwa hivyo ni vyema ukianza kuona zile tofauti nyumbani za mtu anazungumza maneno yasiyokuwa yale ambaye hayakuwa kabla haujaolewa ama wakati umeolewa hakukuwa na hiyo lugha, jihadhari na mapema, manake si vizuri ukae na mwenzako alafu unamwambia nitakuua. Na umeona sasa siku nyingi mambo mengi yametokea hapa pa juzi juzi, kila mtu atakuta huyu amemuua mwenzake, anajiua. Sasa haya mambo ya kusema nitaua, nitaua, kile unachokikiri na kinywa chako kinakuwa. Kwa hivyo wakati mwingine mtu achunge kutamka maneno, manake haya maneno kutamka pia yako na nguvu yake.
Bi Miriam, utakuta wakati mwingine kwamba tuseme tuna shida ndani ya ndoa, unaenda kwa mama, unaenda kumshtaki, unasema kwamba kule mimi sitaki kurudi tena, maanake mimi ndo najua kile ambacho ninachokipitia. Lakini unakuta mama anakuambia rudi kule kule, maanake yule ndo mume wako, jistiri familia.
Wanasema penzi la kujitolea ndio penzi la kudumu daima. Naam.
Mtu kama huyo unamshauri vipi Bi Miriam?
Kwanza namshauri kuweka ukweli. Yaani unajua ukweli unakupa uhuru, kwa sababu wengi wetu tunapotokea na matatizo hasa hususan katika ndoa huwa hatuweki wazi. Mimi nitafika kwa mama nitamweleza mume wangu ana matatizo kadha kadha kadha, ama mama, sasa hivi tunagombana sana na mume wangu, lakini hatuweki wazi. Unajua kuna kitu kimoja ambacho ni cha msingi na cha muhimu hasa ambao wako ndani ya ndoa na ambao wanataraji kuingia katika ndoa. Kwanza usikivu, kwa sababu mimi naweza nikarejea kusema mume wangu ananipiga kwa sababu gani? Inawezekana kuna jambo ananieleza mara moja, mara mbili, mara tatu, mimi si msikivu kwa sababu
Naam, tuwie radhi, tusubiri tuangalie kama tutaweza kurekebisha kidogo sauti ile ya Miriam tuweze kuendelea. Lakini Benjamin, tuje katika hili swala la hii mada, maanake nafikiri kwamba wakulaumiwa kwa watu fulani wanasema ni wale waliotuzunguka. Maanake unaambiwa siri moja ya ufanisi katika ndoa ni kama wanandoa wamevumiliana. Alafu wewe nakushauri kwamba ukiingia katika ndoa hakikisha unaweka siri mambo ya ndoa. Sasa mtu amepata ushauri namna hii, ameingia amekubali kuvumilia, ameingia ameweka siri ya maisha yake ya ndoa, baadaye anaishia kupata jeraha. Je, makosa ni jamii ndiyo ambayo haimsikizi mwanandoa Ama makosa yako wapi?
Rashid, hebu kwanza tena turudie. Tukisema ndoa ni kuvumiliana, twasema unavumilia shida za dunia, ukosefu wa pesa, mambo ya magonjwa, yani kusumbuliwa na watu wa nje. Hauvumilii mateso, utovu wa heshima, kuhatarishiwa afya yako, mtu anayehatarisha your well-being, usivumilie, toroka. Sasa wacha nikwambie mambo kadhaa yatakayoonyesha uko hatarini. Na mtu akikwambia lala kwa kiti, usilale hapa kwa kitanda. Ukalale na watoto. Ama akufungie nje ya nyumba ama ndani ya nyumba. Tayari ameanza kukubeba kama mtumwa. Mtu anayekuchunga, uliongea na nani leo? Elezea zile pesa nilikupea, elezea shilingi hadi ya mwisho ulitumia aje. Nani unaongea naye kwa simu? Mtu anaingia kwa simu yako na ueleze nani ulimpigia simu. Unajua Rashid, watu ukisikia kifo kimetokea kati ya wanandoa, haya mateso yalianza mbali. Kifo huwa ni hapa mwisho. Ukisikia jambo limetendeka, huyu amepiga, hii haitokei hiyo siku. Mtu anayekutamkia wewe ukiendelea nitakuua, hilo tamko la kuua linatosha Rashid, ujitoe. Usingoje. Mtu wa kawaida, mtu nomo hawezi kutamka maneno kama yale. Uko hatarini sana. Mtu anayeweza kuinua simu apigie wazazi wako akushtaki. Wazazi wako ama in-laws ni watu tunaheshimu sana, na kuinua simu ama kwenda uwashtaki, huyu msichana wenu amfanye hivi, huyu mwanaume amfanye hivi, kijana wenu kujieni, kijana wenu hata anawamgelesha maneno mbaya, mtapata maiti. Ukisikia maneno ya aina ile, jitoe. Mungu akikwambia ufe kwa ajili ya ndoa, hata mbinguni hatuingii wawili wawili. Kule chunga maisha yako kwanza. Na wengine unajua Rashid, tunasema tunakaa eti kwa ajili ya watoto. Watoto wakiona haya inawaumiza zaidi, inawatraumatize, inawaconfuse. Chunguza kwanza, anza na amani na furaha.
Lakini hapo hapo kwa watoto kuna mtu atahoji kwamba kweli watoto wanaathirika kisaikolojia. Unaelewa? Na kwamba nikiendelea hivi na waathiri. Na kuna mmoja anasema kwa pia nikiondoka wakati huu pia nitaathiri watoto. Kwa hiyo ni binti ambaye pia ama ni kaka ambaye yuko katika njia panda, ima anateswa na mke wake ama anateswa na mume wake, lakini pia anaangalia watoto kwamba sasa hivi nikiwaambia naenda na umri wao na nini, watataabika kwa njia moja au nyingine.
Hawa watoto wenyewe wanaanza kukubembeleza. Rashid, tafadhali dadi, toka. Hii mateso unateswa inatuumiza. Mara nyingi Rashid, watoto wao wenyewe ukubembeleza. Tuondokeni kwa vita, heri tukalale kwa floor na wewe tukiwa peke yetu kuliko haya mateso. Rashid, wengine tuligrow na tuliona wenzetu wakigrow kwa family zenye mateso hivyo. Leo ukimwangalia anaogopa ndoa, anaogopa kuolewa, anaogopa kuoa. Masumbuko ya kiakili yanayotokana na kugrow kwa family yenye vita hayalingani na kama huyu mzazi angetoka mkalale na chakula ndogo, eti mlale kwa floor. Watoto wanahitaji amani kuliko vile wanahitaji kuwekwa kwa vita eti ndio wakuwe na wazazi wawili. Lakini Rashid, pia nikwambie, wengi wanaosema anaishi kwa ajili ya watoto si watoto. Watoto ni excuse. Sababu ya kweli ni woga. Hawataki, wanaogopa the unknown, wanaogopa kuanza zero. Kwa hivyo, na wakati mwingine nikwambie, mtu anaye uwezo wa kutesa mtu anakuandaa polepole ili hujajua umepelekwa kiwango gani hadi ukafikia kuchapwa ama kuinuliwa panga ama kutumia silaha. Dunia inasikia inashtuka, na wewe uliaccommodate polepole ukificha.
Naam, turudi kwa Miriam, natumai kwamba mitambo yake iko sawa sawa. Mambo ya uvumilivu, tunavumilia hadi wakati gani?
Kwanza nidadavue hapa kwa kina kwamba unapoingia katika ndoa, unapoingia katika uhusiano, kuna heshima na mipaka lazima uilinde, mipaka ya mke na mipaka ya mume. Ina maana kwamba mpaka mwanaume anafika hatua ya kukwambia nitakuua ama nitakupiga, hawezi kukuua pasina sababu, hawezi kukupiga pasina sababu, kwamba ni wewe mwenyewe kati ya mwanamke ama mwanaume unapaswa kujirekebisha mienendo yako, kwa sababu ukishakuwa miliki ya mtu kuna mipaka yake. Mfano, mume anaweza kuchukua simu yako akaishika, akikuta kitu cha ajabu. Sidhani kama kuna mwanaume anaweza kufurahia akakuta kitu cha ajabu, ama sidhani kama kuna mwanamke anaweza kufurahia kukuta simu ya mume wake na kitu cha ajabu. Ndipo sababu kubwa ya matatizo yote yanatokana na hayo. Lakini mimi ushauri wangu, ningependa kumwambia mwanamke kama bado hajamaliza hapaswi kuingia katika ndoa. Kama mwanaume pia hajamaliza hapaswi kuingia katika ndoa, kwa sababu ndoa tunazungumzia ni kama kifungo, kwa sababu uko katika himaya ya mtu fulani. Kwa hiyo mienendo yako ni lazima iende kama inavyotakikana. Na kupigwa, Kuna kupigwa kwake, inawezekana mwanaume kakuchoka tu yeye mwenyewe, hajaona chochote wala nini, inategemea umeingiaje katika ndoa, ndipo mtu anapoanza kukinai. Lakini neno linapotamkwa kupigwa, hata mimi simshauri mwanamke aendelee kubaki ama arejee kwao, lakini amuulize sababu ya kutaka kunipiga, ya kuniua ni nini? Kwa sababu mtu hawezi kuzungumza hivi.
Na
Rashid, siwache tuongeze hapo kidogo. Ni ukinioa ukui mzazi wangu eti ukuje kunidiscipline, unanipata vile nilivyo. Ukiona nina tabia mbaya na flat kule nje na upendi hiyo, toka. Usiniambie unaniua ama unanichapa. Sijakuja hapa kulelewa, nimekuja tukue partners. Hakuna sababu yoyote ya kunitishia mimi, kunitusi, kunichapa kofi, eti uniambie utaniua. La, sijakuja hapa kama mtoto wako, nimekuja kama partner. Na ndoa si lazima, isipowork afadhali tuondokeane kwa heshima.
Zulu, ukisema hivyo utaenda kwa ndoa nyingi,
Usihatarishe mtu, usichape mtu mzima.
Wajua Benjamin ana kitu kimoja.
utatoka kwa nyingine ukienda kwa nyingine, ikiwa kama ni fikra ni hizo.
Wajua Benjamin pia ana kitu kimoja ambacho wajua watu wengi wanashauriwa kabla ndoa, na ashakumsema tu, kuna ule msemo unasema kwamba ukipenda baniani upende
Ama ukipenda boga ua lake.
na ubinda wake, yani unavyoona kwamba ashakumsema tusi, ukipenda damu upende na usaha, kwamba ukimpenda mtu umpende paka wakati wa shida raha. Na nafikiri hapo ndio tungependa tukuweza kufafanua. Kwa kuna mtu anaambia kwamba ukaishi na mke wako kwa shida na raha, ukaishi kwa mume wako kwa shida na raha,
Hiyo shida ni kupigwa, kutukanwa, kutishiwa, ama shida ni gani?
mkavumiliane. Kwa hiyo kuna mtu anaweza kuja akakurepukia kwa nyumba,
Sidhani kama shida ni kupigwa. Shida si kupigwa, ile kwenda kuambia uishi kwa shida na raha ni yale matatizo yanaweza kutokezea katika ndoa pale katikati, labda mmoja wenu akawa hana kazi, yale mapato yakapotea nyumbani. Hiyo ndio shida na raha.
na ni hapo hapo
Na hapo ndio unaposikia mtu anasema kwamba lazima tuvumilie kwa sababu ya watoto.
na ni hapo Bi Msafwari tunasema inaanzia wapi? Mada ni kwamba inaanzia wapi mpaka ufike uweze kutandikwa.
Yeah.
Kwa kuna vitu utaona utadhani kwamba anafanya kwa sababu hana kazi ama anafanya kwa sababu ni mgonjwa, bila kujua kwamba kesho atakuathiri zaidi.
Bi Msafwari, kabla hujamjibu, kuna swali hapa na ni kuhusiana na hii mada ambayo tunazungumzia kwa hivi sasa, na swala la Rashid.
Yeah.
Anasema bwanangu ananichapa lakini hakuna kitu nakosa. Yaani yapata kila kitu lakini yapigwa.
Pamoja na makofi.
Yes. Bi Msafwari.
Kofi la maaba hilo halina wasiwasi.
Anachapwa na hakuna kitu amefanya makosa.
Hakuna kitu yakosa nyumbani, akitaka kitu chochote yuapewa, lakini kubwa.
Hawezi kuchapwa bila sababu, lazima kuna kitu kimetokea. Alafu hebu tuangalie, kuna jambo lingine ambalo huwa linatokea kwa kina mama. Waweza kuta watu wanagombana ndani ya nyumba na utasikia mwanamke akisema nichape basi, tena arudi aseme nichape, kama wewe ni mume nichape. Sasa unakuta wakati mwingine unapozungumza maneno kama hayo unamweka mwenzako nguvu ya lile jambo. Kuna wanawake unaweza kuongea na mwanamke akwambie mimi hata afadhali nichapwe kuliko kugombezwa. Sasa kwa hivyo inategemea utachapwa kwa nini? Ulikuwa unahimiza uchapwe ama ni nini? Kwa hivyo ningependa kuambia kina mama wale ambao wanatusikiza, wakati mnapogombana ndani ya nyumba, usiwe unamwambia mwenzako nichape. Hutajua yule hasira yake itaenda vipi, na kila wakati mnajua kwamba hasira ni hasara. Kwa hivyo ili jambo la kusema nichape nichape silipendelei. Ni afadhali ndani ya nyumba kutakana wakati mwingine mwanamke ujirudishe chini. Kama ukijirudisha chini tu mambo mengine utakuta maisha yanaendelea sawa. Lakini kama itakuwa kama jambo limeanza wewe unakuwa mkali. Ni mara ngapi tumeona kina mama mwanamke anamtukana mtoto wake matusi mabaya, na hata ni kama anajitukana yeye mwenyewe na mtoto ni wake. Kwa hivyo wakati mwingine utakuta kwamba malezi haya malezi, kama mtu hutachunga mdomo wako kuongea mbele ya watoto, mbele ya mume wako, itakuwa ni tabia ambaye ni mbegu unaipanda mbaya kwa watoto. Kwa hivyo wakati mwingi tuangalie mambo tunayoongea, ama unapogombana na bwanako mbele za watoto ama mbele za watu. Kuna wengine hata upenda tu majirani kupiga kelele ili majirani watoke waje wasikize kama wanagombana. Kwa hivyo wanawake ninaozungumza nao nasema hivi, wakati mwingine tukuwe na hekima, yani ukuwe na ule kunyenyekea kwa kujua kwamba wewe ni mwanamke na ulikubali wewe mwenyewe kuolewa. Kama ulikubali kuolewa, kuna mambo mengine yanakufaa unyamaze na usio unachochea yule bwana kumtia nguvu ya kukuchapa. Na sidhani kama mtu anaweza tu kuingia kwa nyumba alafu aanze kuchapa mwanamke yani hivi Tu kumchapa, lazima kuwe kuna jambo. Kwa hivyo tuchunge haya mambo madogo madogo ya kuonekana kwamba mengine tunachochea sisi wenyewe. Mimi nilijifundisha kunyenyekea na nitaendelea kunyenyekea hivyo hivyo, lakini ikiwa unajiweka kama wewe uko juu, basi utakuta mambo mengi yanakuendea hasara. Na matusi ndani ya nyumba, hata kwa watoto, watoto wako mwenyewe unawatukana kama ambaye si wako ama kama ambaye umetumwa, ni makosa.
Na pia
Tujifundishe mambo ya kuongea mbele za watoto.
Lulu,
Hata kama umekosana na bwanako, si vyema kurudisha yale matusi kwa mtoto. Kwa hivyo ni mambo mengi katika ndoa jamani.
Lulu tuongeze hapa. Lulu tuongeze hapa.
Kwa hivyo kuvumiliana si kwamba utavumilia kupigwa, unavumilia pale pesa zimepungua.
Tusiseme kuna kitu mke wangu anaweza fanya kijustify mimi kumchapa. Nilipopewa huyu msichana na wazazi wake, niliambiwa ukiona hamwendanishi turudishie. Usimwage damu, usimuumize, huyu ni mtu mzima, si mtoto. Huwezi rekebisha mti uliokomaa kwa makofi. Huyu ni mtu mzima. Ukiona hasikii, achaneni kwa heshima. Jambo la pili tutaje hapa tuseme hivi. Haya, usianze kusema mwanamke ingawa ninapigwa sikosi kitu, kumaanisha wewe utafuti kitu na mkono wako. Kuna maana sana wewe kama mwanamke utafute hela zako ili ucommand respect. Ukitegemea kupewa kila kitu kila shilingi, basi utateswa kwa sababu hauna option. Kuna maana sana utafute njia zako pia za kukuwa na personal dignity. Pesa ndogo ambazo mtu akikukosea heshima uko na uwezo wa kutoka pale nje uende ujisimamie, aone you are not helpless. Na kama mtu amekukataza kufanya kazi, hiyo ni abuse. Uishi duniani tu kuwa mama ama bibi ama mume peke yake, uko na dreams pia, uko na jambo maisha unataka kuishi.
Na labda pengine kwa sekunde kadhaa tu Miriam, labda kwa sekunde kadhaa tu kauli yako, maana kwa tukupate vizuri kwa angavu.
Sawa sawa.
Kuna wale ambao wanasema kwamba pia kimya kikizidi ndani ya nyumba, chukua virago vyako uondoke. Kwa kulizungumzia kwa dakika moja kumalizia.
Na ni kweli, kwa sababu mwanamke mwanaume unapofanya kosa hakuna anayeweza kukurudi. Ni jambo moja baya sana, kwa sababu kuna siku unaweza ukadhurika, ama kuna siku anaweza mwanaume ama mwanamke akakuachia nyumba. Lakini mwanamke mwanaume aliyefunzwa hasa, ukiingia katika ndoa kwamba ni kweli mwanaume ana haki zake za kimsingi na mwanamke ana haki zake za kimsingi, na panapotokea utofauti, watu si kushikana mapanga na wala si kumwagana damu. Pale panapozungumzwa ni neno la kimahaba. Kama ni mwanamke ndio zile unatumia sauti zako 21, mume wangu niwie radhi nimekosa. Na mwanaume ni kama mtoto, wallahi ukimwambia niwie radhi nimekosa, na ukajua wapi pa kumkamata na wapi pa kumshika, akatulia na hakuna ugomvi utakaweza kutokea. Wengi tunakosea kwamba mimi nina degree, mimi nina masters, mimi nina PhD, utaniambia nini? Kwenye mahaba hakuna elimu, kwenye mahaba kuna mahaba, simama na mapenzi basi.
Amemaliza.
Alafu amefunga kazi, maana wanasema katika vitu vyote vinavyopatikana ndani ya ndoa kuna mti mmoja tu uwe nao makini.
Amefunga kazi bibi.
Huo mti unaitwa mtataibu. Kukata ni tabu, kuacha ni aibu. Kiuzingatia utafaulu katika ndoa yako.
Lakini unajua Rashid, wengi wanasema tumeegemea upande wa kina mama, lakini jumbe hapa ni nyingi. Wengine wanasema bibi yangu ananipiga nifanyeje? Unajua tujawasaidia watu kama anapigwa na bibi.
Anapigwa, mwambie jiwe likishinda kupasuliwa linyanyue. Akishindwa kupasua jiwe linyanyue, asishinde hapo.
Maanisha nini? Yeye pia mume. Naam, so dakta mtazamaji, tunaarifiwa kwamba muda umetupa kisogo, labda tuwe na BiMsafwari neno la mwisho kabla tumalize leo.
Muda umepita kisogo na mbili, Jumamosi tutakuja kuendelea ya wanaume kupigwa, lakini kwa sasa hivi nasema asante Yula Nzale na watazamaji wote.
Muda umepita.
Naitwa Rashid Abdalla, ni yake mahali pema moyoni.
Nami nafahamika kama Lulu Hassan na kutakia utazamaji mwema.